Kulingana na spika wa bunge la kaunti ya Trans Nzoia Joshua Werunga, sheria iliyobuniwa mwaka 2018 ambapo serikali ya kaunti ilipaswa kuwapatia wafanyabiashara hao wa vilabu leseni, Werunga akitaka serikali hiyo kuafikiana na idara ya usalama ili kuwapatia wafanyabiashara hao muda wa siku 60 kuhudumu hadi wakati watapatiwa leseni.
We are conscious of the economic burden occasioned to our traders as a result of the COVID-19 pandemic. It is in this regard that we have requested the enforcement agencies of the government through the county commissioner and the office of the governor to suspend any action regard to matters falling under the Act for at least 60 days to enable the relevant entities of the county government to operationalize the law.
Hata hivyo, amesema kuwa ugumu ambao wahudumu hao wanapitia kwa sasa, huenda wengi wao wakafunga vilabu vyao kutokana na hasara, hasa msimu huu wa shamra shamra za Krismasi ambapo wakazi wengi hukimbilia kaunti jirani kujivinjari na familia zao.
Na hatuwezi kama county kuruhusu na kuangalia kwamba hao watu wapoteze wateja wao waende kwa counties jirani kama Bungoma, West Pokot na Eldoret, kwa sababu hapa kuna shida ya licensing ya bar na makosa sio yao. Kwa hivyo ndio tumesema kwamba kwa sababu tumeshapata petition, wafanyabiashara wamelia, na tumeongea na county commissioner na tumesema wapatiwe muda wa siku 60 na county government ipate nafasi ya kuhakikisha kwamba kila mtu anapata leseni ya kuoperate bar yake na kuuza bidhaa yake, na msimu huu pia washiriki kama Wakenya wengine kujipatia faida kwa kuuza, na hasa maeneo sawa za burudani, na wakiangalia wasingatia pia misingi ya protocol ya government over COVID.
Kupitia njia ya simu, naibu gavana Stanley Tarus amesema kuwa ametuma ombi kwa idara ya usalama ambayo inasimamiwa na kamishna wa kaunti hii Sam Ojwang ya kuwapatia muda wafanyabiashara hao hadi mwisho wa mwaka huu, lakini ombi lake limekuwa likikataliwa. Serikali ya kaunti kwa sasa imetoa leseni ambapo baadhi ya wafanyabiashara wanapaswa kulipa shilingi 100,000 ambayo itadumu kwa siku 30 pekee, ambapo ni hasara kwa wafanyabiashara hao. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.